Kile wanasema ni kuwatuma wahuni kuingilia maandamano ya vijana. Aidha, kinara wa Azimio Raila Odinga amekosoa mwingilio wa maandamano haya anayosema kuwa awali yalikuwa na nia njema ya kubadili uongozi. Ode Francis na mengi zaidi.
Baada ya wiki 3 za maandamano ya kupinga mswada wa fedha na ambayo baadaye yaligeuka kuwa shinikizo la kumtaka rais kuondoka mamlakani, viongozi wa upinzani wamejitokeza kudai kuwa wizi na uharibifu ulioshuhudiwa katika maandamano ya Jumanne wiki hii ulipangwa na serikali,
Ruto and his henchmen,
na sasa wanamtaka rais kujiuzulu.
According to the Kenya National Commission on Human Rights, local and international media, the police executed a shoot-to-kill order that extinguished 41 young Kenyan promising lives, with over 300 Kenyans admitted to hospitals with gunshot wounds. I've observed that the intention of yesterday's well-organized, coordinated and state-sponsored chaos was to undermine and denigrate the Gen Z-inspired nationwide non-violent protests.
Kulingana na Raila, mipangilio ya vijana waliokuwa wakiandamana imeingiliwa na watu wenye nia mbaya ya kuvuruga mchakato huo. Visa vya kupora, kuharibu na kuiba ni tofauti na vilivyoshuhudiwa mwanzoni mwa maandamano. Walioanzisha maandamano walikuwa na malengo ya kurekebisha uchumi nchini. Mwisho wa nukuu.
The executive plus the legislature should give way so that we can be able to get a new start. We need radical reforms in the country, but we are certain that we cannot be able to live longer, any longer, with William in power.
Na huku kizazi cha Gen Z kikionekana kutilia shaka uongozi wa Rais William Ruto, sasa upinzani umeweza kuingilia kati na kutia hata moto hata zaidi, wakidai kuwa serikali ya sasa lazima iwajibike. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Kwingineko, naibu rais.